Kutoka kitabu cha Luka mlango wa 23 mstari ule wa 34. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Amen.
Upande wa TC pia tumepewa neno hilo hilo kutoka Luka 23:34. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakapiga kura. Neno la Bwana.
Kwa upande wa CPCT tumepewa Injili ya Mtakatifu Yohane sura ile ya 19 na mstari wa 26. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu naye, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Neno la Bwana.
Kwa upande wa CCT tumepewa Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 27 na mstari ule wa 46. Neno la Mungu linasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kwa upande wa teki tumepewa Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 28. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Upande wa CPCT tumepewa andiko katika Yohana, Injili ya Yohana 19 mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Neno la Bwana.
CCT Luka 23 mstari wa 46. Maandiko yanasema, Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Amen.
Leo tumekuwa kwenye kusherehekea sikukuu ya kumbukizi ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kifo cha Bwana Yesu Kristo sio kwa sababu tu ya Wakristo, ni kwa sababu ya walimwengu wote. Wito wangu ni kifo cha Bwana Yesu ni kwa sababu ya wanadamu wote, sio kwa sababu tu ya Wakristo. Maana Biblia inasema alikuja kwa ajili ya wote. Kwa hiyo ningelipenda kutoa hamasa kwamba kila anayemwamini, Biblia inasema kila atakayemwamini hatatayarika. Haisemi kila Mkristo, na inasema kila atakayeliitia jina lake ataokolewa. Haisemi Mkristo. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwamba kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa sababu ya walimwengu wote, ili waokolewe kwa sababu ya neema ya Mungu.